Tuendelee. Tuendelee jamani. Tuendelee. Tuendelee tule. Tuendelee tule. Vyakula vipo, vinywaji vipo. Okay?
Karibuni jamani, tuendelee.
Jamani, mimi naona ungewaaga sababu
Tuendelee tule.
Tuendelee jamani.
Hapana, kuwa na amani tu, kuwa na amani.
No, tungeendelea na furaha kidogo.
Tuendelee kwanza na chakula jamani.
Tungeendelea na furaha kidogo.
Tuendelee kwanza na chakula.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Sehemu moja hivi.
Asante.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Naomba niwaage.
Miss Winnie, next time. Nashukuru.
Asante sana, nashukuru.
Na tulikuwepo.
Wife. Mbona sielewi kinachoendelea?
Mimi sijui, tuko wote hapa, kinanda kimepigwa kule, sijui.
Tupo wote, wewe ndio uliokuwepo hapa.
Sijui kwa sababu wote si tuko hapa, ha? Kwani tumeona nini? Mimi mwenyewe nimeshangaa nasikia gita inapigwa, sijui yani. Iko kinanda nani anapiga sielewi.
Sasa hujui nini matukio haya Tukio la aina gani hili? Mbona unanitia aibu mke wangu? Mama Godi. Mama Goodluck.
Ndio nakusikia.
Hivi haya maisha tunaendelea kuishi humu ndani, tutaendelea kuishi katika hali mpaka lini?
Yepi? Maisha gani?
Ina maana wewe uelewe kinachoendelea humu ndani?
Sijui, ndio maana kuuliza. Ongea, funguka, kuliko unafumba fumba, funguka. Kitu gani?
Hivi kuna uhusiano gani kati ya huu mzimu ambao huwa unatokea humu ndani na huyu mtoto wetu?
Sijui. Nikuulize wewe, labda mila za kwenu, sijui kwa sababu mtoto ni mtoto wako wewe. Inawezekana mambo ya kwenu mimi sifahamu. Mimi na mizimu wapi na wapi? Kwa sababu kama kukwambia nimeshakwambia sana kuhusu hili swala. Kila siku naongea kitu kimoja. Sifahamu jamani mimi mambo ya mizimu. Sijui mwenzenu.
Kwa hiyo mimi na mizimu wapi na wapi?
Sijui ndo niulize kwa sababu mimi kila siku nakwambia kitu kimoja sielewi. Kama unataka nikuongopee sawa, labda nikuongopee. Lakini ukweli ni kwamba sifahamu chochote kuhusu huu mzimu. Sijui mume wangu.
Winnie, uwe makini sana na unapoongea na mimi kuhusiana na maneno yako.
Kwa hiyo nitakutumia mfumo dume sio? Nimeshakwambia sifahamu chochote. Kinachotakiwa swala hapa tukae mimi na wewe tujadili kuwa tunafanyaje kuhusu swala. Lakini kila siku wewe ni lawama. Kila siku wewe ni lawama. Mimi sifahamu.
Winnie, uwe makini sana.
Mambo gani hayo bwana?
Uwe makini. Haya, sikiliza Winnie nikwambie. Haya maneno ambayo unatamka kwa kunilizisha mimi. Mara unaniambia sijui mizimu, hii nyumba kati inanunuliwa. Wewe ndio ulikuwa unahusika na kila kitu. Leo hii unaniambia mizimu wakati humu ndani tunashindwa kuishi. Nyumba nzuri, mke ninao mzuri, lakini haya mambo yanaendelea mbona mimi nashindwa kukuelewa Winnie?
Sasa hapo unaondoka kutafuta sababu. Umeelewa? Kwa sababu hiki kiwanja tumekinunua. Inawezekana pia labda watu walikuwa hawataki sehemu ilikuwa na matatizo. Ni swala la kudiscuss mimi na wewe kuwa tunafanyaje hili swala kuliko kila saa unabaki unanilaumu mimi nafanya nini.
Winnie.
Nikijibu naonekana mkorofi, nikijibu naonekana mjanja. Nimeshakwambia baba, sijui mwenzenu, sifahamu.
Winnie. Haya maneno ambayo unatamka Winnie yatakugharimu. Mimi nakwambia yatakugharimu. Endelea.
Wewe umeshazoea maneno maneno yako. Umenisoma eh? Kama vipi hapa sehemu tuiuze kuliko hivyo tunakaa kila siku tunagombana tunalaumiana. Tuuze hii nyumba basi. Mambo gani haya tunaribiana siku? Kila siku ukorofi ukorofi. Mimi sasa nafanyaje? Nishakwambia sijui mambo ya mizimu. Mimi mizimu na mimi wapi na wapi? Mimi mtu wa kanisa, wewe vipi?
Jamani, mpaka saa hizi wanakuwa wenyewe bado hawajafika. Hadi mwalimu muda huu jamani, kweli.
Sasa hali hiyo ingekuwa sisi.
Umeona?
Na midomo ile waliokuwa nayo hapa pasingetosha.
Wewe umeona eh?
Aha.
Hatari ingekuwa.
Lakini tuvumilie jamani, nimempigia simu mwalimu anasema yupo njiani anakuja, tuwe na subira.
Toka muda ule mpaka saa hizi.
Mpaka saa hizi.
Wapendwa, tukae kimya. Je, tukio lile la jana mlionaje jamani?
Hapo ndio usiseme.
Yaani yale ni mazito.
Umeona?
Kwanza mimi leo hii singekuwa kwamba mazoezi tunafanyia hapa kila siku, mimi leo naamini singefika.
Umeona eh?
Yaani mimi kutoka tu nyumbani kule kufika hapa, yaani roho yangu hainishuhudii hata kidogo, lakini sasa nifanyeje? Ilikuwa tu sina jinsi, umeona?
Eti kweli. Eti kweli jamani, kimtu nimechukua nani huma keki.
Kuganda
Na keki kapotea hewani.
hewani. Ah, ile kweli imetisha. Hii si aibu kwa mpendwa jamani?
Aibu hata kwa kanisa.
Aibu. Tena ni aibu kubwa. Lakini mimi ningekuwa kusema hivi, kuna uwezekano wa kuhamisha sehemu ya kufanyia mazoezi. Mimi hapa naambia ningehamisha, ningesema tu tuhame.
Kabisa jamani, msione watu ni matajiri.
Kuwa na mambo.
Ndani humu mabati haya yanaficha mengi. Amina. Umeona?
Hivi unanijua vizuri wewe? Unanijua vizuri? Kwa nini unaendelea kunisumbua? Kwa nini unanisumbua katika maisha yangu? Nimeshakuonya mara ngapi? Nimeshakuambia mara ngapi juu ya usumbufu wako? Nimekuambia sihitaji unisumbue. Ukae mbali na maisha yangu. Nimeshakuonya mara nyingi sana, lakini unaona bado una kimbelembele. Naomba usinisumbue tafadhali. Mimi ni mafia kuliko unavyofikiria wewe. Nilidiriki kutoa uhai wako. Sitoshindwa kufanya kitu kingine kibaya. Nitakupoteza. Naomba ukae mbali na mimi. Nitakufanya kitu kibaya. Naomba usinisumbue. Nitakupoteza. Mimi ni mafia. Hii ni onyo ya mara ya mwisho. Nitakufanyia kitu kibaya. Ya kwako wewe ni ya kuzimu, sio ya duniani. Naomba niache na furaha, niache na maisha yangu. Pumbavu.
Wenye haki tumetupwa gizani, wasio haki wamepewa haki.
Halo rafiki, unaenda wapi? Nipo hapa. Leo nimejisikia kuja kukutembelea ili usisumbuke sana kuja kunifata kama ufanyavyo siku zote. Na nimekuja huku kwa sababu maalum. Nataka nikueleze wazi kwamba picha gani unatakiwa uitafute ili uweze kupata ukweli juu yangu. Hiyo picha iko chumbani kwa mama yako, ameificha katika drawer. Ukibahatika kuitoa ile picha, nami nitakuwa na nguvu ya kutoa siri ya hiki ambacho unatamani sana kukifahamu. Endelea kulala rafiki yangu, nitakutembelea tena kesho.
Good luck mwanangu. Ah, mwanangu, ulikuwa wapi? Nimefika hapa sijakuona.
Nilikuwa nje nacheza.
Kweli eh? Wewe unacheza kwa hao watoto hapo juu?
Nilikuwa nacheza peke yangu.
We, okay. Sawa mwanangu. Sasa mimi wewe swala la kucheza mimi sina tatizo na wewe. Ila kitu cha msingi ninachokitaka kutoka kwako, zingatia sana swala la masomo eh. Nataka mwanangu usome ufikie katika viwango vizuri kabisa vya elimu, sawa?
Sawa.
Okay. Kama unakumbuka muhula uliopita wewe ulikuwa wangapi?
Sikumbuki.
Ah, bwanangu ulikuwa watatu, ila ujitahidi, nataka uwe wa kwanza. Sawa mwanangu? Usome sana. Mimi babako namshukuru Mungu, Mungu amenibariki kwa kiwango kizuri tu. Kwa hiyo utasoma. Kama utasoma, basi nitakusomesha mpaka kufikia kwenye hatua nzuri.
Afu baba, mimi kila siku usiku Kwenye kile kinanda na namuonaga mtu kila siku usiku anapiga kinanda afu anaondoka kila siku, mimi namuonaga.
Ndio. Ndiyo. Usiku wa saa ngapi? Usiku wa saa ngapi?
Ile nani saa ikifika 12 kinalia, mtu namuona, lakini ikienda ikifika tu kwenye moja aonekani, alafu kinanda kinaendelea tu kulia.
Ndiyo.
Hivyo ndo kila siku mimi namuonaga.
Ina maana siku zote mimi nasikia kinanda kinalia usiku, ina maana kuna mtu kabisa ambaye huwa anapiga.
Eh,
Kwa mwanangu, kama tunataka kumuona wewe mtu inabidi tumsubirie, si ndio?
ndio.
Sawa mwanangu, basi leo tutamsubiria eh? Sawa mwanangu.